Hapa wote. Aya, tukija tumboni nioneshe. Tumboni, tumboni hapa hapa kuna uvimbe basi, na hapa hivi naisisika kuna uvimbe, na kifua tu kinaniuma wakati wa baridi tu, maumivu pote tu, nasikia mwili mzima baridi ikipiga.
Wapi?
Inasikika sauti ya mtoto akiugulia maumivu huku mwili wake ukiwa umekonda kupita maelezo. Wanaomsaidia wanamfariji kwa kumwambia kuwa hutakufa, na yeye anasikika akisema msiniache nife. Bila shaka hii ni habari ya kusikitisha ambayo unaipata kutoka hapa Global TV Online. Tusidanganyane ndugu, afya ni kila kitu kwa kweli. Hakuna cha mali, usomi wala nini. Ikitetereka, gia za maisha haziingii kabisa. Ukimuona na kumsikia mtoto Rajabu Omary mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Isamilo jijini Mwanza, anayeteseka na ugonjwa kwa mwaka wa 4 sasa, utakubaliana na ukweli kwamba kosa vyote lakini afya uwe nayo. Mama mzazi wa Rajab aitwaye Mariamu Juma alisema kuwa mwanaye alianza kudhoofu mwili kama mchezo, kwamba kuna wakati alikuwa akiamka anahisi uchovu na kulalamika maumivu ya miguu. Basi ndio ikawa safari iliyomfikisha mahali ambapo hawezi kusimama mwenyewe wala kukaa. Kinachomsumbua mtoto huyu, kwa mujibu wa ripoti za kitabibu alizozielezea mama yake, ni ugonjwa wa kansa ya damu. Aliupataje na kwa sababu gani? Haijulikani. Lakini ukweli unabaki kuwa mateso anayokutana nayo Rajab usiombe akukute. Mama yake anasimulia kuwa awali alipoona afya ya mwanaye inaendelea kuwa mbaya, alimpeleka hospitali ya Sekou Toure ambako alitibiwa bila kupona. Anasema hivi: iliposhindikana hapo, tukaenda hospitali ya jeshi ambapo nako walishindwa kuugundua ugonjwa, jambo lililotulazimu kumpeleka hospitali ya rufaa ya Bugando iliyoko Mwanza kwa ajili ya vipimo zaidi. Kutokana na ugonjwa, Rajab amekatiza masomo akiwa kidato cha 3 shule ya sekondari Mbugani, jambo ambalo linaniumiza sana. Pia aliongeza kuwa baada ya kufanyiwa vipimo katika hospitali hiyo ya Bugando, ndipo alipogundua kuwa ana ugonjwa huo ambao hivi sasa unamtesa usiku na mchana. Hivyo unavyomuona hawezi kufanya chochote, ni mtu wa kulia maumivu muda wote. Kuna wakati hatulali kwa ajili ya kumuuguza. Kutokana na hali ya mtoto Rajab kuwasikitisha wengi, hivi karibuni mtangazaji wa kipindi cha Flora Nitetee, FLORA Lauwo, aliweka kwenye mtandao wake sehemu ya video ya mahojiano kati yake na mtoto huyo ambayo ilizidi kuwagusa wengi, akiwemo msanii wa muziki hapa nchini ambaye anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz, nikimaanisha Nasibu Abdul. Katika kuonesha na kufungua njia na kuhamasisha wasamaria wema wamchangie fedha za matibabu Rajab, Diamond alikabidhi mchango wake wa fedha kwa mtoto huyo huku akiahidi kuendelea kufuatilia afya yake kwa ukaribu. Na pia msanii Abdulaziz Chende maarufu kama Dogo Janja naye alitoa mchango wake wa shilingi milioni 1 kwa ajili ya matibabu ya Rajab. Mama wa Rajab alitoa shukrani kwa wale wote ambao wameguswa na ugonjwa wa mtoto wake, huku akiomba waendelee kumsaidia ili apate fedha za kumuuguza. Na hii hapa ni sehemu kidogo tu ya sauti ya mtoto Rajab akisikika akiwa anazungumza. Msikie basi ni kwa jinsi gani anavyopata maumivu, anaugulia maumivu anayopata. Hakupenda hawe hivi.
Kata tamaa.
Rajabu, wewe unamjua Mungu?
Ndio.
Kwa nini unakata tamaa?
Sasa ona nilivyokonda.
Rajabu, mwanangu, Rajabu, kukonda sio kufa, umejua? Sawa baba.
Ndio.
Usikate tamaa Rajabu. Sawa. Madaktari walikwambia utakufa? Kuna daktari alikwambia utakufa?
Hamna.
Sasa kwa nini unasema utakufa?
Sasa kwa nini tu anipa dawa za maumivu?
Zikisha tu maumivu, zikisha maumivu, yani hapo ukinishika tu hata hapa tu tap, yani naumia hata yani popote tu, hata kwenye vidole nikikunja hivi yani naumia.
Mtazamaji, kama ulivyoona afya ya mtoto Rajab sio nzuri, amedhoofu sana kwa sababu ya ugonjwa unaomsumbua. Ninaamini msaada wako wewe utachangia kwa kiasi kikubwa kuweza kuirudisha furaha ya mtoto huyu na kuendelea na masomo yake. Kwa mtu yeyote ambaye umeguswa na ugonjwa wa Rajab, unaweza kuwasiliana na wahusika kwa namba zifuatazo: 07 53 77 37 86. Tamani furaha ulionayo wewe kwa sasa na mtoto Rajab awe nayo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.